Kwa kuwa iko pale pale ofisini kwetu, sisi tunaweza tukakaguliwa wakati wowote juu ya usahihi na ukweli wa kile tunachokifanya.
Okay. Basi.
Nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wanaonisikiliza kwamba tangu tumeanzishwa tarehe Mei 2017, sasa hivi ni miaka mitatu, hatujawahi hata siku moja kulalamikiwa Gaming Board kwa maana ya serikalini kwamba SportPesa imeshindwa kumlipa mchezaji aliyeshinda.
Mm.
Okay, safi.
Mm. Mm.
Nasema hivyo na sinarudia, hakuna hata barua moja, hata malalamiko mamoja kwamba tumeshindwa kuweza kutimiza ahadi hiyo.
Mm.
Hivyo sisi ni brandi kubwa, na ndio maana umetukuta tumekuja kutembelea kwenu, kwa sababu na nyinyi ni brandi kubwa.
Ndio.
IPP Media ni brandi kubwa, hakuna ubishi, na ndicho kilichotuvuta kutuleta kwenu.
Okay.
Mm.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi yangu alikuwa hayo bichi ya usiku.
Ah, nalo bibi. Eh, una familia,
Ndio.
una haki, una busara, una uhuru na una kibali kumsaidia mkeo kuosha vyombo, kupika, kukuna nazi, kupiga deki.
Mama, mama. Yeah.
Sasa naona Bwana Tarimba una majukumu mengi. Una nafasi gani ya kumsaidia mkeo kwa hili ambalo nimekuuliza?
Kasikitika kwanza, agaelewi.
Kwa sababu unastahili mpaka kukuna nazi wewe.
Unajua huu ni uchokozi. Huu ni uchokozi. Mimi asili yangu ni mtu wa Tanga na nazi zinatoka Tanga.
Naam, mashallah.
Tena.
Hivyo kukuna nazi sijawahi kumsaidia mke wangu, sitaki niseme uongo, lakini tulivyokuwa wadogo tumefundishwa kukuna nazi.
Isipokuwa ndio, ndio,
Lakini mimi kikubwa ambacho nakifanya kwenye familia yangu, of course inapo Jumamosi na Jumapili, sisi tuna kawaida ya kuwa na family meetings, ndio tunawekana sawa na kuambizana sawa.
ndio. Mm. Mm.
Na hicho ni kitu ambacho ningependa hata familia nyingine
Mm.
Wawe wanafanya.
waweze kukifanya pale.
Wawe mabalozi.
Kwa mfano kama sisi ambao tuna mashughuli mengi, ukitoka asubuhi saa nyingine unarudi usiku, watoto wako ukutana nao sawa sawa.
Mm.
Sasa Jumamosi na Jumapili ni kama family day, siku ambayo mnazungumza, watu wajue baba yao kafanya nini katika wiki ile, kuna nini, kuna mahitaji gani, nani ana matatizo ya kimaadili, nani hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa pale mnawekana sawa.
Mm.
Kuhusu hizo kazi za nyumbani, mimi ukweli mara chache nafanya, mara chache sana kutokana na muda wangu, ni mara chache sana.
Nafanya. Mm.
Nishawahi kumsaidia mke wangu kutandika kitanda.
Ehe.
Nishawahi kufanya hivyo. Nishawahi kufagia.
Mhm. Mhm.
Sio sana lakini
Kupika, unajua kupika chakula gani?
basi mimi najua kupika tambi, omelette, chai, mimi mzuri sana katika chai.
Mm.
Chai unaiunga na ichemsha?
Ya Kitanga kabisa.
Sio chai ya kuchemsha hapa.
Sio ya
Eh.
Taki baridi.
kuchemsha. Sio ile ya kuweka kinini kile tea bag ile.
Chai chukuchuku. Tea bag.
Sio hiyo. Mimi nakuchemshia kwa sababu Tanga inatoka chai.
Basi sawa, sisi tunakushukuru sana kwa kuja na tunakutakia kila la heri katika yote ambayo unayafanya inshallah.
Mm.
Amina, asante asante.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Asante.